Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnaenda fundisha watoto. Hamtaki watoto wasikie neno?
We want children to listen to the message.
Oh.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Cha tukomboe muda wapendwa.
Let us catch the time.
Tunaenda kumalizia leo.
We are going to finish the message of today.
Tunaenda kumalizia ujumbe wetu ambao tulianza last Friday.
We are going to finish a message that we started last Friday.
Karibu sana kwa wandugu ambao mko hapa leo,
Welcome, brothers, as you're here, and sisters.
sababu ni neema kubwa kupatikana mbele za nyumba ya Kristo,
It's a grace to be in the house of God.
kwa sababu kila mtu angependa ikae nyumbani,
And everybody would like to be here.
kila mtu angependa ikae nyumbani,
And we could maybe wanted to stay at home.
ama kila mtu angependa a make money.
Yeah, everyone could like to make money.
Ama sio hivyo pastor?
Yes.
Sahi pesa ingekuwa inaingia.
Yeah. Yeah.
Lakini umekuja hapa kulisikia neno la Mungu na kuabudu pamoja na watakatifu wa Mungu.
But you feel like you want to come here and to join the saints of God.
Asante. Tulizungumza Friday tukasema kwamba tutajaribu kwenda kufanya haraka kidogo kwa sababu tuna programu zingine za kufuata za meza ya Bwana.
And we're going to be a little bit quick because we have another program.
Ya baada ya hapo tukimaliza hapa tutaimba wimbo wa wokovu tukimalizia numero 59
As we're going to finish with a song in the book of salvation, so that's going to help us also to enter in the Holy Communion.
ikienda kutuandaa kwenye meza ya Bwana pia. Asante kwa majina, mimi ni Evangelist Baleke, wale hawanijui.
By the name, his name is by Evangelist Baleke.
Na tulianza na ujumbe huu wa madhara ama madhara ya dhambi ya kuficha.
And we started with this message, the consequences of the hidden sin.
Na jambo kubwa ambalo tulikuwa nalo katika hii usomi wetu, tulikuwa katika ama tuko bado, hatutasoma vitabu kingine isipokuwa tutafanya reference kidogo, lakini sana tutakuwa katika kitabu cha Joshua.
And we are going to focus on the book of Joshua.
Joshua 7 chapter 7
And Joshua chapter 7.
ndio kwenye tutasoma sana pale.
And we are going to read there very deep.
Unaweza kusoma ukiwa nyumbani vizuri vizuri, yote isome.
You can, at home, you can read the whole chapter at home.
Sababu mimi nimepata nafasi ya kuisoma yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Because I had a chance to read the whole chapter from one to
Na nikai understand vile nili understand.
and I understood it as I can.
So mimi najua wewe nitakaposoma zile mbili tatu au unaweza usielewe vizuri, lakini ukiisoma yote pia utaelewa.
Maybe I can read it 3 or 3 and you may not understand, but at home you can read the whole chapter.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko tayari kuendelea na neno.
Amen. Are we ready to continue the message?
Asante sana kwa wale ambao tulikuwa Friday tulizungumzia hili jambo, tukasema kwamba
And on Friday we say this,
kulikuwa mtu fulani katika kitabu ama katika Biblia
and they have a certain person in the Bible,
ambaye alikuwa sababu ya wengine kupoteza maisha.
and he was the reason for other people to get to perish.
Na huyu mtu tukasema jina lake anaitwa Akan.
And this person is named Achan.
Akan alikuwa ni mmoja wa sababu ya Waisraeli wote kumaliza maisha yao.
And he was the reason of people to get perished in Israel.
Na huyu Akan alifikiria kwamba vile alivyovifanya ni kawaida na ni maisha kawaida.
And this Achan, he thought what he did, it's normal and it's normal.
Haleluya.
Amen.
Nilisema Inabidi uombe Mungu akufungulie zaidi uelewe hii ujumbe.
And I want you to be going deep so that you can understand this message.
Huyu Akani tulisema ni nani?
And this Achan, and you say who he is.
Tulisema Akani ni mwana wa Karmi,
He was a son of Karmi,
Zabdi, Zera, alikuwa mwana wa hawa watu.
Zabdi Zerah, and he was the son of these people.
So huyu Akani tulisema maana ya jina Akani
And we gave the name of Achan, the meaning of Achan.
ilikuwa inamaanisha,
It means,
yani kwa Kiswahili nilisema ya kwamba ni kama kutokea,
and in Swahili it means like to appear.
unatokea kwenye haukuwa unatarajiwa.
And you appear a place where you're supposed not to be.
Nikasema iko kama vile tunasema suddenly,
And it's like suddenly,
ya juu Kiswahili sikuipata, spontaneously,
and like, yeah, as he said,
incidentally, yani haukuwa unatarajia tu kitu fulani, unatokea tu.
you didn't expect to have something and you will see it appear.
Ni kama vile mama ambaye ana mwanaume
It's like a mother like has a husband
na hapangilii kubeba ujauzito,
and he doesn't want to get pregnant,
anashtuka tu alishabeba ujauzito.
and she found herself pregnancy.
Akienda kupimwa anaambiwa uko pregnant,
And when she got going to test, she found she's pregnant.
na hakuwa anatarajia kupata mimba.
And she was not expected.
Yani unexpectedly,
And hivyo kabisa.
abruptly.
Namna hiyo tu.
Sasa huyu Akan ndio maana yake, ndio maana ya jina hili.
That's the meaning of that name.
Na nikasema kama kuna wakati mmoja tuna majina mengi, haya majina yetu hatujui maana yake.
And I say that we have names, but we don't know the meaning of the name.
Na haya majina ndio yanatuzika sisi wenyewe.
And those are names that bury ourselves.
Sasa huyu Akan hakuelewa maana ya jina lake,
And Achan didn't know the meaning of his name.
lakini wakati walipomdepose kwa opportunity fulani,
But when they give him an opportunity,
jina lake la Akani likafanya kazi.
and the name start working now.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, tusome haraka katika kitabu cha Joshua 7.
Let's read very quickly. In the book of Joshua chapter 7.
Nitaenda na rukaruka, nitaruka points, nitasoma moja, naenda 11 na shuka huko 20 ya 19 20, nitaenda naruka tu haraka haraka. Biblia inasema hivi, lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana na ikawaka juu ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
11 inasema hivi, Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza. Naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba. Unaweza underline. Wameiba tena wameficha na kufitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi yako inaweza kuwa dhambi ya kuumiza wengine.
Your sin, it may be a sin that can harm others.
Haleluya.
Amen.
Biblia katika kitabu cha Joshua inatuambia kwamba wana wa Israeli walimkosea, walitenda dhambi mbele ya Mungu.
And the Bible says, Israelite people, they disobey God.
Swali ni hili, je, walikuwa ni wana wa Israeli wote ndio walimkosea Mungu?
The question is this, is all Israelite people who sin?
La, sio hivyo.
No, it's not like that.
Alikuwa ni mtu mmoja peke yake ndio alikosea Mungu.
It was only one person who disobeyed.
Lakini wakati Biblia inaandikwa inasema wana wa Israeli walimfanya dhambi mbele ya Mungu.
But the Bible says all of our Israelite people, they disobey God.
Kwa 11 inasema walifanya dhambi.
Waliibia Mungu,
They steal from God.
tena wameficha.
And they hide something.
Haleluya.
Amen.
Mnasikia pale kama mlisomaga Kifaransa, Kiingereza na Kiswahili vizuri.
Yes.
Kutoka kwa alifichia, aliiba, lakini wanasema waliiba, walificha. Bwana Yesu asifiwe.
For personal pronoun to the plural pronoun.
Haleluya.
Amen.
Na ndio sababu nikasema hivi,
That's why we say this.
wewe kama wewe kuna kitu unaweza kufanya katika kanisa hili.
You as you are, you can do something in this church.
Mimi sikuhusika,
I'm not part of it.
mchungaji hakuhusika,
The pastor is not part of it.
Brother Rene hakuhusika, lakini kwa sababu tunahusika, tunashiriki wote pamoja,
And the brother Rene is not part of it. Because we pray together,
watasema wana Philadelphia walifanya hivi.
and then they're going to say, people of Philadelphia, they did this.
Haleluya.
Hallelujah.
Ama sio hivyo brother?
It's not like that, brother.
Yeah.
Yes.
Ukimesa kwa mahali kwenye unaishi, kwa nchi yako, kwa mji wako,
If you mess up where you are living in your country,
kama wewe ni mchawi pale kwenu, wewe ni mchawi pale area yenu,
if you are a witchcraft where you are, because of you,
juu yako wataita ule mji mji wa wachawi,
they're going to call that city a city of witch.
na kumbe ule mji ni mtu mmoja ndio mchawi peke yake.
And maybe in that city, one person is a witch.
Na nataka uelewe ufunuo wenyewe uko hapa.
I want you to know the revelation here.
Akan, Mungu akamwambia Joshua, nataka mwende Canaan, mkifika huko msijaribu kugusa kitu huko Yeriko, msiguse kitu chochote, lakini mwende mfanye upelelezi,
Achan, God told Joshua, I want you to go to Canaan. When you reach there, don't try to touch anything in Jericho. Don't touch anything there. But don't go to doing spy.
mkimaliza murudie nyumbani na msibebe kitu chochote.
When you finish and come back. And don't bring you with nothing.
Nataka kuambia kwamba jina lako linaweza kukudetermine.
I want to tell you that your name may determine.
Apparence physique yako inaweza kukutambulisha mahali kwenye utakuwa.
And your appearance may also determine you.
Kuko mtu tu wanapokuangalia wanasema huyu hapana hapana.
And when they look at you, they say no.
Unaona vile mchungaji anafanana, anavaa hivi vizuri sana.
And they look like he wears very good.
Anavaa vizuri sana.
He wears very good.
Kuna mahali mchungaji akifika tu hivi, wanasimama, wanamtokea kiti na wanampatia nafasi.
And there is a place where he reads. And they may give him a seat.
Sio kwa sababu ni mchungaji, lakini kwa sababu jinsi anavaa na jinsi anaonekana, muonekano wake unatuma wanampatia nafasi.
It's not because he's a pastor. It's the way he appears. And it allows people to give him a place.
Na kuna vitu tunaweza kuvivaa juu ya yale mavazi tunavaa tu, yanatuma watu wanasema huyu ni kahaba, na haukuwa kahaba.
And the things we may wear, even the way the clothes we are wearing. And they say, this is a prostitute. And you are not a prostitute.
Unaweza fika mahali unaikaa mahali,
And you may go somewhere,
wakikuja kutafuta
and they want to look for you,
wanakupata na wewe miongoni ya wale watu,
and they find you among those people.
wanasema naye ni mwizi, tutajua mbele.
And they say, he also a thief. And we gonna know.
Utaenda explique kama wewe haukuwa mwizi baadaye, lakini ulishaenda.
You gonna explain after, but you already.
Sasa kuna mahali ambapo tunajipata ma opportunity fulani,
There is a moment we found ourselves in such an opportunity.
na zile opportunities tunazitumia vibaya, tunajisahau majina yetu ni gani.
In those opportunities, we use it wrongly. We forgot who we are.
Akan walimtuma aende kupeleleza katika wengine.
Achan, they sent him to spy.
Sasa wakati alienda kule akasahau jina lake kama yeye ni mtu wa kuangukia, yeye ni wa opportunity.
When he went there, and he forgot that he's the one who fell in the opportunity.
Sasa wakati alipata ka opportunity ka kuingia mwale watu wa kwenda kugusagusa vitu kule,
And when he found himself an opportunity for those who touch,
yeye akasema it's now a time, ni occasion.
he said, this is now my opportunity.
Haleluya.
Amen.
Kuko wakati kama Mkristo unajipata mahali fulani,
You are as a Christian, you may find yourself somewhere.
unaangalia pembeni na pembeni, hakuna mtu ananijua hapa,
You look at aside, you don't see, nobody knows you.
hakuna mtu ananijua.
Nobody knows you.
Naweza enda nafanya vile nataka.
Yeah, I can do whatever I want.
Haleluya.
Amen.
Unaangalia hakuna mtu ananijua hapa.
You see, you don't know someone who knows me.
Unaingia mkale ka hoteli, unaenda unafanya vile unafanya, kumbe Mungu anakuona.
And you go in that hotel and you do whatever you can do. But God sees you.
Biblia inatuambia kwamba Akani hakukosea mtu yeyote,
And the Bible says Achan didn't offend anybody.
lakini alikosea Mungu, kwa sababu Mungu aliwaambia wasiguse.
He offended only God. Because God told them, don't touch.
Aliwaambia please msichukue kitu chochote.
Please don't touch anything.
Lakini wakati Akani alienda kule, akaangalia pembeni akasema, oh, c'est l'opportunité.
Because when Achan went there, he looked aside, oh, this is a time now.
This is the time.
This is my opportunity.
Akachukua kanzu moja, akachukua magolds moja, masilva zingine, akaficha.
And he took a robe, and he took goldens, those silvers, and he hid them.
Alipoficha hakuna mtu alikuwa anamuona.
When he hid them, nobody saw him.
Lakini kumbuka, wakati alifanya vitu hakuna mtu alimuona, lakini Mungu alimuona, akajifikiria iko sawa.
But remember when he did. But God saw him. And he know that is correct.
Nataka kuambia dhambi yako unayoifanya wewe,
Let me tell you, what you are doing, the sin you are doing, and the hiding,
ile dhambi yako uko unafanya ya siri, ile ya kuficha ile, inaweza kuaffect walio karibu na wewe.
it may affect the people around you.
Haleluya. Wewe utakaa tu unafikiria niko sawa, hakuna mtu aliniona, kumbe mbele za Mungu umechafuka, kumbe mbele za Mungu ulishaharibisha.
You're gonna say, but before God, you mess up.
Ndio utaona vitu havishikani katika maisha yako, utaona tena vitu haviendeki katika maisha yako, ni kwa sababu ulishagusa kwenye Mungu hakukwambia uguse.
That you don't see things don't work well. It's because you touch where God didn't want you to touch.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akan aligusa vitu vilivyowekwa wakfu.
I can't touch things were holy.
Unajua, acha niwapatie hili jambo.
Let me tell you,
Vitu vinavyowekwa wakfu, Kiswahili mzuri vile wanasemaga viko deja consacré.
things are set apart.
Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu alishaviweka vile vitu kando, akaviweka akasema hivi ni vitu vyangu special.
Things that God already put set apart.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu ambavyo uko navyo mama, kuna vitu ambavyo uko navyo baba, vyenye Mungu aliweka tu space.
Things you may have, brothers,
Yaani hivyo ni vitu vyenye Mungu alikuwekea akasema hivi ni vyako.
and those are things God tell you that belong to you private.
Usiharibu vitu hivi.
Don't mess up with them.
Ukimesa navyo mbele za Mungu,
If you mess up with them before God,
utukufu wake unatoka kwako.
the glory of God will leave from you.
Bwana Yesu asifiwe. Na Akani yeye alienda kumesa na vitu vilivyowekwa wakfu.
Then Achan, and he went to mess up the things that were set apart.
Na wakati alibeba, alijua hakuna mtu alimuona.
And when he took them, and he knew nobody saw him.
Mpendwa, sijui kitu gani kenye wewe umewahi kufanya,
I don't know what you have done.
wala sijui kenye ulifanya, wala wewe haujui kenye mimi nimefanya, ambaye ni siri yangu mimi mwenyewe.
I don't know what you did. I don't know, you don't know what I did. What is my secret?
Lakini sababu ya hiyo siri nilifanya mimi leo inanigharimu maisha mimi.
It's because of that sin, it destroyed my life.
Kwa sababu ya ubaya nilifanya, inagharimu familia yangu, inagharimu mpaka nchi yangu.
Because of the wrong I did, it destroyed my family. It destroyed even my country.
Haleluya.
Amen.
Nilisema hatutakawia, tutaenda kumaliza.
I say we will not stay long.
Haleluya. Huyu Akani
This Achan,
alikuwa ni mtu mwenyewe alikuwa anajua hapa maisha yamebadilika.
and he know that this is my life is no, it's going to change.
Alikubali afadhali nikufe nibebe hizi vitu.
He said, even though I'm gonna die, I have to take them.
Juu yake Waisraeli wakawa wanachapwa vita na Wayuda.
Because of him, the Israelites, they were defeated by
Walikuwa wanapigwa kila mara.
they fight them all the time.
Wakienda kuvita wanapigwa.
When they go to fight, they lose.
Sasa huyu mzee Joshua akasema,
And this Joshua said,
kitu gani hakiendelei wapendwa?
what is not going well?
Sometimes kwa maisha yako unaweza fanya, umefanya mistake fulani, umemess up mahali, then unaona vitu haviendelei.
And at the same time in your life, you already mess up. And you see things don't go forward.
Unaanza, lakini inabidi ujiulize, what is not going on?
And ask yourself, what is going on?
What have I done? Nimefanya nini?
What am I doing?
Mbona vitu havishikikani?
Why things are not going well?
Biblia inasema baada ya wana wa Israeli kupigwa sana,
The Bible says, after And Joshua sat down and said,
Akaenda kumconsulte Mungu.
and he went to consult God.
Akaenda akamwambia Mungu, siamini, siamini.
And he said, God, I don't believe.
Kuna vitu haviendelei hapa.
And there are things are not going well.
Tunapigwa aje hivi?
Why are we getting defeated?
Kwa nini tuko tunapigwa pigwa na hao watu na wenyewe hawezi kutupiga?
Why we were getting defeated?
Mbona watamaliza taifa lako lote?
They're going to finish our people.
Mungu akamwambia hivi, ni kwa sababu katikati yenu kuna mmoja mwenye aligusa kwenye hakungepaswa kugusa, na yeye ndiyo sababu ya nyinyi watu kupigwa.
God told him, it's because among you there is someone who touched where we supposed not to touch.
Bwana Yesu asifiwe.
And he is the reason why we are getting.
Mungu atusamee wapendwa, kwa sababu ya Akani ndio mko mnapigwa.
God forgive us. And because of Achan, that's why you are getting defeated.
Biblia inatuambia kwamba mara moja Joshua
And the Bible says, and in that moment, Joshua, he went, he called on the elders, and they sat down.
akaenda akaita wazee wa mtaa, akawaikalisha chini, akawaambia kuna kitu tumefanya, na ndio sababu nyote tuko tunapigwa.
And he said, there is something we have done. That's why we are getting defeated.
Lazima tufanye recensement, tujue nani aligusa kwenye hawagusaki.
We have to do a reassessment. We to know who touched that thing.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kumbe kuna Akani alibeba vitu vya wenyewe,
There is Achan who took the things.
akaenda akachukua zile vitu. Unaona shida mbaya,
And he went to took those stuff.
hakuonesha mtu yeyote, lakini akachukua kile kitu, vile vitu akaenda akachimba kwa tante yake mule muhema yake,
He didn't show anybody. He took that stuff. He dig in his tent.
akachimba chini, akafunika na udongo.
He dig in and he covered with stone.
Dhambi ya kuficha.
And there's the hide and seek.
Lakini kumbuka, ameficha, lakini matokeo yake iko na wamaliza kule.
Remember, he hid, but the consequences are finished.
Kuna dhambi utaficha mpendwa, kuna dhambi utanyamazia wewe kuliko uitubu.
There is a sin you're going to hide. There is sin you're going to be quiet. Instead of repent, you are sitting on it.
Unaikalia tu ukifikiria uko najisaidia, kumbe uko naumiza zaidi.
You think you are helping yourself. You are hurting.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sisemi kama tuko watakatifu.
I don't say you are holy, we are holy.
Wanasemanga siri ni ya mmoja tu.
The secret is just for one.
Ukiambia mtu wa pili sio siri.
If you tell someone else, it's not a secret.
Haleluya. Sasa mchana wa leo ni wewe unajua siri yako uko nayo.
Today, you know your own secret.
Ile siri unajua bwana yako hajajua, wewe ndio unaijua.
You know the secret that your husband has known.
Ile siri unajua bibi yako hajajua, wewe ndio unaijua.
The secret that your husband has.
Ile kitu ulifanyaga mzazi wako hajui, wewe ndio unakijua.
Things you did, your parent doesn't know.
Ile kitu kenye unajua ulifanyaka na hakuna mtu anakijua, ni wewe mwenyewe.
The secret that you did, only you know it.
Na imagine Akan alitambua kwamba tunapigwa, yeye alijua tayari.
Imagine Achan, he know that we are get fighting, we are defeated,
Kuna vitu zingine mu maisha zinakukujiaka wewe Mkristo,
and things come to you as a Christian.
lakini ukiziona unaelewa, unasema hii kitu inakuya leo.
When you see them, you know this is me,
Mimi ndio sababu.
I'm the reason.
Lakini unanyamaza tu kimya.
And you keep quiet.
Najua mimi ndio problem.
This is my Let me tell you, brothers and sisters, let me tell you,
Lakini nataka kuambia hivi, tukienda kumalizia. Acha nikwambie. Najua hakuna mwenye aliye mtakatifu.
I know there is no holy.
Kila mtu ana dhambi.
Everyone has sinned.
Lakini Biblia inatuambia
But the Bible says,
hata dhambi zetu zikiwa nyekundu kama damu,
even though our sin may be red as blood,
zinaweza kusafishwa kuwa nyeupe kama theluji, kama snow.
it may be washed and come white as snow.
Haleluya.
Amen.
Ni kitu gani kitu gani unaweza kuweka kuroho zaidi?
Is what did you hide in your heart?
Lakini nataka kuambia kama ujue tu kwamba kuna mtu, kuna Mungu anajua.
And I want to tell you that there is God who knows.
Na kuko siku huyu Mungu atakuexpose.
And there is a day God will expose you.
Kuko siku huyu Mungu atakuweka wazi.
He's going to expose you.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu nakuta ni mchawi wa siri wa ajabu.
And you're going to find somebody, he's a witch.
Lakini kuko siku tu moja inatokeaka, anaenda kuanga usiku, mara jua asubuhi namfikia iko pale, alichelewa kwenda,
There is one day he go to do his and wake up morning, we found him.
banamshika tu pale.
And they catch him.
Na atakataa, sikuwa na loga, unaona, sikuwa na loga, unaona, na wesha mkamata pale direct, unaona.
And he gonna refuse. And they already catch.
So kwa hivyo nataka kuwakumbusha kwamba kuna kitu, kuna dhambi ambayo unanayo,
Amen. I want to remind you. And there is a sin.
ambayo ile dhambi umeifunga
That sin, You are hiding it.
Unaipakaliaka mafuta kila siku, unailea sana,
You are covering oil. You are growing it.
lakini ile dhambi iko inaenda inaumiza.
But that sin is hurting.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna iko inaenda inaumiza wengine pale.
Is hurting others.
Kuna katabia kako huko nako Mkristo wewe, juu ya kale katabia tu kamekimbiza watu wasiingie kanisa, lakini haujajua kama wewe ndio sababu watu hawakuji kanisa.
That's behavior you have. That's a kind of behavior. It's stopping people to come. You don't know that you are a reason for people.
Kwa nini usijitambue na uambie please, kama mimi ndio sababu ya kufika kanisa, naomba mnisamehe ili tuendelee na kazi yangu.
Why you don't and say, please, if I know the reason, and forgive me, so that we continue with the work of God.
Bwana Yesu asifiwe. Na hizi ni sababu ambazo zimefanya watu wengi hawakuji makanisa.
Praise the Lord. And this is the reason people doesn't come to church.
Ni kwa sababu wanaendelea kufocus sana kwa kitu kenye mtu alifanya.
And because they are focusing on other people's behavior.
Akan hapa kwenye 19,
Akan, at verse 19.
Biblia inasema hivi, Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana, Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa ulichokitenda, usifiche. Akani akamjibu Joshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara joho nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kadiri ya fedha ya dhahabu uzani wake shekeli 50. Basi nalivitamani nikavitwaa. Tazama, nimeficha mchangani kati ya hema yangu na ile fedha chini yake. Basi Yoshua akatuma wajumbe wakapiga mbio mpaka hemani, na tazama, vile vitu vilikuwa vimefichwa hemani mwake na ile fedha chini yake. Taruka 10 na 22 inasema hivi, kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtwaa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joho na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori. Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana akakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi ya kuficha, madhara ya dhambi ya kuficha.
The sin, the hidden sin, the consequences of this hidden sin.
Akani na ng'ombe yake na kondoo zake,
Achan and his cows, his goats, his daughters, his children,
binti zake, wanawake na kila kitu alichokuwa nacho,
and everything he belonged to him,
kila kitu wakaweka mbele na wakachoma
and everything they put here and they burn and they stoned
na wakapiga mawe juu ya dhambi moja, juu ya mtu mmoja kuiba.
because of one sin, because of one person, and he finished the whole family.
Anamaliza familia yake yote, anamaliza mbuzi zenye hazikuwa na shida, anauisha ng'ombe zenye hazikuwa na problem, anauisha ngamia na mapunda havikuwa na problem.
And he finished all. And because of it, they killed every belong he had.
Unaona jinsi gani dhambi ya kuficha
You see how the hidden sin,
inaweza kuangamiza, inaweza kuangamiza wengine.
it may destroy. It may destroy others.
Wapendwa,
Brothers,
tufike mahali ambapo tutaanza kuelewa.
we have to reach where we as a moment,
Haleluya. Tufike mahali ambapo tutaanza kuelewa kwamba sisi ni sababu ya wengine kuwa.
we have to believe. We have reason for others to be there.
Maana kuna wale ambao wanajua ya kwamba anasema
They say,
Maisha ni yangu mwenyewe.
my life is my own, it belong to me.
Maisha ni yangu mwenyewe. Asitaki kujali kwa sababu maisha ni yangu mwenyewe.
I don't care because it belongs to me.
Vile watasema ni mimi mwenyewe.
If they're gonna say it's just myself.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wako vile.
There is people who are like that.
Kuna Mkristo yuko vile, anakuambia kanisa mimi naendaka, lakini mimi sina problem.
There is a Christian who are like that. And the church I'm going, I don't have a problem.
Mimi naweza kunywa pombe yangu, basi sina problem na kanisa.
I can drink my beer.
Kanisa inaweza baki kule, nikakunywa pombe zangu, basi problem iko.
The church may stay there. I can drink, there is no problem.
Si mimi ndo nakunywa.
I'm the one drinking.
Mimi ndo niko, kama nikukufa mimi ndo nitakufa.
If I die, it's myself.
Nataka kukuhakikishia hivi mpendwa, ukiwa katika jamii, kumbuka wanakukonteeko.
Let me tell you, brother. If you are in a family, they count on you.
Kila kitu utafanya wanakuwa na kikonte.
Everything you're gonna do, they count on you.
Brother, ukiharibisha kwa familia watasema familia halisi imeharibisha.
And if you mess up a family,
Hawatasema nani jina lake, hapana.
Benjamin,
Hawatasema Benjamin, watasema familia ya Halisi.
they're gonna say the family who that he did this.
Ule kijana wa familia ya Halisi ameharibisha. Tunapaswa kuelewa kwamba kila jambo tutalifanya
We have to know that everything we have to do,
lazima tujue litaweza kuaffect jamii nyingine.
we have to know that it's gonna affect our family.
Haleluya. Kama Mkristo ukifanya mabaya katika kanisa,
As a Christian, when you do wrong in the church,
lazima wewe Mkristo haiwezi kukugusa wewe, lakini wale wenzako washirika mnahudumu nao litawagusa.
yes, but it will touch others.
Haleluya.
Amen.
So lazima tujifunze.
We have to learn.
Tujifunze kutembea, haswa zaidi kutubu.
We have to work and to know how to repent.
Tutubu lile jambo ambalo tunajua tulifanya.
And repent the things we know we did.
Unajua Akani hakupenda, naye hakupenda kuiba,
You know, Achan didn't want. He didn't want to steal
lakini opportunity yenye kwenye walimwekea akaona, akatamani. Biblia inasema alitamani, akaona hataacha.
because he saw an opportunity and he found he can't leave it.
Unaweza kuwa kuna mahali kwenye ulijipataka na wewe
You may find somewhere
haukutaka kufanya kenye ungefanya.
you didn't want to do what you
Ile dhambi yenye ulifanya haukupenda,
that sin, you didn't want to do it.
na ndio sababu hautapenda mtu aijue,
That's why you don't want anybody to know.
kwa sababu uliifanya, hakuna mtu mwenye alikuona tu uliifanya.
Because you did it. Nobody saw it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati ulikuwa unaifanya, uliifanya peke yako.
When you did it, you did it by your own.
Sasa kwa sababu uliifanya peke yako, hakuna mtu, haukutaka kuifanya,
Because you did it by your own, you didn't want to do it,
lakini ukajipata umeifanya.
but you found you did it.
Lakini tangu ulifanya ile dhambi,
When you did that sin,
unaona ndani yako maisha yako ya kiroho na vingine haviendelei kabisa.
and your spiritual life is, why you don't repent?
Kwa nini usitubu? Kwa nini usishuke chini ya Mungu, mwambie Mungu nisamehe, nilifanya nikiwa peke yangu, nilifikiria hawanioni,
Why you don't humble yourself and say, God, forgive me. I was myself.
lakini naomba unisamehe sababu mimi ni mwenye dhambi.
I want you to forgive me, God, because I'm innocent.
Akani aliomba msamaha, lakini still sheria ilikubeba, wakawapiga mawe juu ya Akani kugusa tu,
And Achan asked, but, and they stoned them. Because of Achan to touch, they finished the whole family.
amemaliza familia yake. Haleluya.
Amen.
Wamama na wababa,
And brothers and sisters, young boys and girls,
vijana na wasichana, unajua dunia hii imechafuka.
this world is very messy.
Unaweza kaa huko nyumbani,
You may be at home,
mume wako juu ya kurandaranda kutembea tembea sana,
and your husband, because of going somewhere,
anakuja na kuletea ugonjwa nyumbani,
and he bring you a sickness, he die, and you die, and all the children.
anakufa na wewe unakufa, watoto wote wanaharibika. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Wanaume, tujue kile tunaweza kufanya kinaweza affect familia zetu zote.
Amen. Knowing that what we can do may affect the whole family.
Kuna watu wanatarajia wewe katika familia,
And there is people who count on you in the family.
hawataki kukupoteza mapema.
They don't want to lose you.
Kama kuna kitu najua nifanye, please go back,
If there is something you know is, please go back.
rudia wewe, muombe Mungu msamaha, mwambie Mungu mbele zako kama mwana mpotevu alivyokaa.
Go back and ask forgiveness. Tell God, and like a prodigal son.
Alisema hivi, nimekosa mbele yako Baba na mbele ya Mungu.
And he said, I've sinned in front of you, God.
Lakini hapa Akani alimkosea Mungu.
But here Achan offended God.
Lakini wandugu zake walikuwa wanapigwa vitani.
But their brothers were defeating in the war.
Bwana yetu atusamehe.
God forgive us.
Tuimbe wimbo wa 59 ya nyimbo za wokovu tukiendelea kuingia kwenye programu nyingine.
We gonna read the 59.
Tunaimba wimbo na tukiimba wimbo wa wokovu 59. Haleluya.
Amen.
Tunaweza kusimama.
We gonna stand up.
Tunaweza kusimama.
We gonna stand up.
Tunaenda kuimba huu wimbo wa nyimbo za wokovu numero 59.
We gonna sing number 59.
Haleluya.
Amen.
Na wakati tunaimba huu wimbo ningependa ufikirie zaidi,
And when we are singing this song, I want you to think twice.
kwa sababu huu wimbo utakuandaa ili uweze kuingia kwenye meza ya Bwana.
And this song will prepare you to go to the...
Na kwa wale ambao wamebatizwa pia ni opportunity yenu ya kushiriki meza ya Bwana.
And for those who get baptized, this is an opportunity for you to join the Holy Communion. We're going to ask you, Jeremy, to come here.
Rose.
And Rosie
Usinaweza kutoka. Yesu ni nakutolea moyo moyo na maisha yangu, niwe mufuasi wako, safi safi na mtakatifu.
to sit there.
Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase sai. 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 Emo Mwokozi nitakase, unijaze pendo lako na maisha yangu yote yawe yako Bwana wangu. Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase sai. Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase sai. Tutaruka ya ine. Nikikaa kimya kwako, kama yule Maria, nifundishwe nawe Bwana, sitahangaika tena. Tawi lake mzabibu, ulitunze na safisha, ili kwa uwezo wako litazaa matunda mengi. Mungu, Mungu wangu, Mungu
Nitakase sahi.
Mungu, Mungu wangu, Mungu.
Mungu wangu, Mungu wangu,
Ambia Mungu akutakase.
nitakase sahi.
Nitakase sahi. O Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nita
Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase sahi.
O Mungu, Mungu
Mungu wangu, Mungu wangu,
nitakase sahi.
nitakase sahi.
Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nita.
Mungu wangu, wangu, nitakase sahi.
Ningependa uweze kuchukua nafasi kama na hii mbele tuingie kwenye meza ya Bwana.
Tupige sisi wote magoti.
Ningependa uweze kuchukua nafasi kama na hii kuweza kumwambia Mungu jambo.
I want to take this time to tell God
Ambia Mungu akutakase kwa saa hizi.
and tell God to wash you this time.
Kama kuna vile ambavyo najua umeweza kuvifanya na havitampendeza Mungu
And if you know there is something you did
na imekuwa kwazo na kero ndani ya maisha yako,
and it has been a burden in your life,
imekuwa msiba mkubwa ndani ya maisha ya familia yako, na
it has a pain too in your family.
imekuwa changamoto kwenye jamii na nchi yako kwa jumla,
It has been a challenge in your family and include your country.
na kuomba uweze kumwambia Mungu akusamehe.
I want you to tell God to forgive you.
Twende kumwomba Mungu, mwambie Mungu jambo.
And tell God.
Maana wakati unapofanya jambo hamuko na mtu yeyote, ile siri unakuwa nayo ni wewe mwenyewe unaijua.
And when you did something, you were not with someone. The secret you have, you know it yourself.
Ile siri unayoijua ni wewe mwenyewe unaijua.
The secret you know it by yourself.
Hakuna mtu mwingine anajua hiyo siri isipokuwa wewe mwenyewe.
Nobody knows that secret.
Hakuna mtu mwingine anatambua hiyo siri, ni wewe na Mungu peke yako.
No one knows that secret. It's only your God.
Kama vile Akani alijua yeye na Mungu peke yake.
It is only Achan that God only saw him.
Usisubiri Mungu akuje kukuaibisha.
Don't allow God to expose.
Usikuje kumfedhehesha Mungu.
Don't mess up God's reputation.
Acha tumuombe Mungu.
Let us pray God.
O Yesu Baba mtakatifu wa mbingu na nchi, mwamba wa wokovu wetu ni wewe Bwana.
Oh, Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako Baba, ninashuka kwako, ninaomba rehema yako Baba.
Tunajua sisi ni watenda dhambi. Biblia inasema ya kwamba sisi wote tumepungukiwa na utukufu.
Mimi ni mwenye dhambi, sistahili kwa mawazo, masemi, maneno, kwa kila njia mbalimbali yenye nimefanya, kama nimefanya kwa siri, naomba rehema yako.
Tunaweza kuwa kuna mambo ambayo tumeyafanya sirini, ambayo tumeyafanya ndani ya siri, lakini tunapoyafanya Bwana, tumetambua kwamba hakuna mtu yeyote anaweza kuyajua.
Mawazo yangu ni kwa siri, oh, macho yangu naangalia kwa siri, yote ambayo nimefanya kwa siri, ninaomba rehema yako siku ya leo.
Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tutakase, ututakase ili tuwe watakatifu, tutakase tena ili tuweze kupata nafasi ndani ya maisha yetu.
Ninashuka chini ya msalaba wako Baba, ninaomba rehema yako, nisamehe Baba, damu yako nioshe Baba.
Ututakase tena mwamba, ili tupate kibali mbele za uso wako.
Neno lako linasema atakayeficha dhambi zake mbele zako hatafanikiwa.
Tunahitaji Mungu tuoshe tena Bwana, utuoshe tena mwamba wa amani. Tulipotelewa na utukufu Bwana, tumepotea, tumeacha utukufu wako Mungu, tumeacha utukufu wako Mfalme.
Ninaomba rehema yako Baba juu ya maisha yangu Baba, utukufu wangu unisamehe Baba, samehe mke wangu, samehe watoto wangu, samehe kila mmoja hapa siku ya leo.
Mungu tusamehe, sisi ni watenda maovu, lakini Bwana tunakuja mbele zako. Usiache shetani kutukumbusha madhambi za kila mahali.
Utukubali Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiache shetani kutukumbusha makosa tuliyoyafanya.
Baba, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Usiache shetani kutukumbusha mambo mabaya tuliyoyafanya, ili tuweze kuangamiza jamii zetu. Mungu tusamehe, tusamehe Bwana.
Mungu tusamehe, nisamehe Baba, samehe kila mmoja, kwanza kwa mimi mchungaji, kwenda kwa Mbaleke na watumishi wote hapa, samehe kila mmoja, kanisa mzima, utusamehe, utukubali Baba, utusafishe kwa damu yako Baba.
Oh Yesu, asante Mungu wetu. Oh Yesu, oh Yesu Bwana Mungu, acha tusiwe sababu ya yeyote kukosa mbingu, tusiwe sababu ya mtu yeyote kukosa ufalme wa mbingu.
Oh Baba, unisamehe Baba, unioshe kwa damu yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana tusaidie, tusiwe sababu ya huyu mama, nisiwe sababu yake kukosa mbingu, nisiwe sababu ya mtoto kukosa mbingu, nisiwe sababu ya jamii langu kukosa mbingu.
Baba, asante rehema yako Baba, asante Yesu, unisamehe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unioshe kwa damu yako Baba, unioshe kwa damu yako Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu nisamehe, ikiwa kuna jambo nilifanya lisilokupendeza wewe Bwana, nisamehe Mungu wangu, nisamehe Mfalme, nitolee masamaha Bwana wa majeshi. Asante kwa sababu umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Baada ya msamaha hakuna hukumu tena.
Amen. And after forgiveness, there is no condemnation.
Haleluya, haleluya. Basi Mungu awabariki. Tunakwenda kumwachia mchungaji
And may God bless you
ili aendelee kumaliza hii kipindi tunacho.
so that he can continue with Holy Communion.
Asante sana.
Haleluya.
Amen.
Tunasema nini kwa mhubiri wetu?
What are we saying?
Mungu amubariki. Neno haitokake bila sababu,
The word does not come without a reason.
iko na sababu yake ndio imetoka.
There is a reason why the word came.
Inagusa mimi mwenyewe,
It touches I myself.
inakugusa wewe mwenyewe.
It also touched me.
Kwa sababu watu wa Mungu, wa Kristo, zaidi wa Kristo wa leo
Because people of God, especially Christians, Christians of today,
wanashota vidole wengine.
we keep pinpointing people fingers.
Kila mtu ambaye yuko hapa ako na dhambi ya siri,
Everybody who is here has his own secret sin.
si vile? Mawazo yako
Your thinking, you do on secrets.
unaifanya kwa siri. Haleluya!
Amen.
Kila mtu tumetubu hizo dhambi za siri,
We have repented all the sins.
na ndio maana Biblia inasema hivi,
And that's why the Bible says this.
inasema katika kitabu ya Wakorintho wa kwanza
And that's what the Bible says in the book of 1 Corinthians,
mstari wa 11,
in verse 11,
sura 11 tafadhali, mstari wa 27,
chapter 11, 27,
ase basi kila mtu anayekula mkate wa Bwana au kunywa kikombe chake bila kustahili anafanya dhambi,
that whoever takes the bread or the cup of God
akikosea mwili na damu ya Bwana.
without checking himself, that means he has sinned, and he has also sinned against the body of Christ.
Mhubiri wa leo alishatuandaa kwa maombi ya kuomba msamaha.
The preaching of today or the teaching of today has already prepared us for the forgiveness.
Ujisikie uhuru kutumia meza ya Bwana.
Feel free to take the supper or the Lord's Supper.
Lakini kama unaendelea kujihukumu,
But if you keep blaming yourself,
kama kuna dhambi yenyewe unasema hii dhambi inabidi niende nitengeneze na mtu,
but if you have a sin that is you feel like this sin, I have to go and see somebody.
kwa sababu kuna dhambi yenyewe inabidi urepare na watu,
Because there is a sin that you need to go and repair with other people.
usitumie mkate ya Mungu.
Do not use this bread.
Haleluya.
Amen.
Ukijisikia uko free mbele za Mungu,
If you feel you're free before God, you can use it.
unaweza kutumia. Biblia inasema hivi, Yesu mbele aende mbinguni
The Bible says this, that Jesus, before he flew to heaven,
akakaa na wanafunzi wake,
and he sat with his disciples,
akakuwa na karamu kubwa,
and he had a very big feast.
na hii karamu akaandaa mkate na akaandaa divai.
And this feast, he prepared a bread and he prepared a wine.
Na Biblia inasema hivi, hii mkate ni alama ya mwili wake
The Bible says this, this bread is just a symbol of his body that he has shed on
aliyomwanga kumsalaba, iliyotundikwa msalabani.
the body which was hanged on the cross.
Na ndio maana hiyo siku Biblia inasema ya kwamba akachukua mkate
And that's why that day the Bible said that he took the bread
akaumega,
and he broke the bread
akawapa wanafunzi wake,
and he gave his disciple,
akasema, huyu ndiyo mwili wangu,
and he said, "This is the body,
fanyeni hivyo kwa kunikumbuka.
do this to remember me."
Acha tuombe.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu tunaombea hii mkate ambayo imetengenezwa na wanadamu. Hii mkate ni alama ya mwili iliyopigwa msalabani. Ni alama ya kukumbuka mateso ya Yesu Kristo hapo msalabani. Na ndio maana Yesu akasema tukumbuke. Kwa hiyo kila mmoja mwenyewe au atapata nafasi ya kutumia mkate hii. Umubariki, bariki maisha yake, bariki njia zake, aweze kufanyikiwa na apate kupata karamu ingine mbinguni siku ataona ufalme wa milele. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
So ninataka endelea kukumbusha watu wa Wapendwa wenyewe walibatizwa Jeremia na Rosi,
I just want to remind brethren who got baptized, Jeremy and Rosie.
tutaenda kuwakaribisha kwa hii mkate leo.
We're going to welcome you today to this bread.
Ninapenda kuwakumbusha kwamba hii sio kawaida.
This is not a normal thing.
Unapaswa kuikamata kitu ya valeur.
You have to take that stuff with value.
Haleluya.
Amen.
Haiko tu ya kutumia, ulitoka mazambi zako unakia itumia, hapana.
It's not something that you have to come and eat. You just came from something bad or whatever, you come and eat.
Unapasha kujitambua mwenyewe.
You have first to repent and sanctify yourself.
Na hautajitakasa tu juu unakia kula mkate hapa.
Now, don't sanctify yourself because you come to take the bread.
Tunapasha ishi maisha ya utakaso kila wakati.
We have to live a sanctified life every day.
Amen. Biblia inasema hivi, akachukua tena kikombe
The Bible says he took the cup
akawapa wanafunzi wake,
and he gave his disciple again.
akasema, hii ndiyo damu yangu
And he said, "This is my blood
itakayomwangika kwa ajili yenu
that I will be shed because of you and because of the whole world.
na kwa ajili ya ulimwengu wote. Fanyeni hivyo kwa kunikumbuka.
And do this to remember me."
Acha tuombe.
Let's pray.
Baba, tunaombea hii juisi ambayo itengenezwa na mikono ya wanadamu, uitakase kwa damu yako. Kila yeyote atakayeitumia, aliyekuwa mgonjwa apate uponyaji, aliyekuwa na shida apate suluhisho kwa shida zake. Baba, utukumbuke, utusaidie kupitia damu hii, waliokuwa na problema wafunguliwe kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Basi tunaalika Papa Rene kwa ajili ya kukuja kugabula, kisha Baba Rosa atatupatia nyimbo moja ya wokovu, na tuko tuna nangojeana, tutatumia pamoja.
Oh, le sang de Jésus.
Oh mon ami, le sang de Jésus.
Oh, le sang de Jésus.
Oh mon ami, le sang de Jésus.
Le sang de Oh, mon ami,
Mon ami, le sang de Jésus.
le sang de Jésus.
Oh mon ami,
Oh, mon ami, mon ami,
le sang de Jésus.
naiamini
Damu kuna msalaba
kuna msalaba wako Yesu, Mwokozi wangu wa pekee, napata yote kwa ulio yaahidi Bwana wangu, napata kwa imani,
huwezi
huwezi kuniacha mimi, napata yote
yote kwako.
kwa damu nimetakasika na moto wa uzima wako waniletea nguvu tele, napata yote kwa.
Tunaweza kutumia sasa pamoja.
Asante Yesu Kristo. Damu yako yenye baraka
Inayotu
osha makosa Bwana Yesu
Ulipokufa
nastahili, nastahili pata hukumu,
nastahili pata hukumu, siwezi
na siwezi mimi kujiosha,
unioshe
unioshe katika damu
katika damu nipate kuwa
ni safi kabisa,
safi safi
safi safi kweli,
safi safi kweli,
safi safi kweli,
unioshe
unioshe katika damu nipate kuwa safi kabisa.
katika damu nipate Yesu
Yesu kwa
msalabani. Kila kitabu. Amen. Basi tunashukuru sana kwa kila kitu yote. Mbele tuendelee, nina furaha sana kukaribisha wageni. Amen. Tunakaribisha Papa Benjamin na mama. Mama, tunawakaribisha. Msimame tuwaone wandugu. Mulifika tulishakaribisha wageni, lakini hatuwezi toka hapa tuwakaribishe. Amen. Papa Benjamin ule ni baba yangu, mnajua vile? Basi si ni bwanake mamangu, basi bwanake mamangu si ni babangu. Bwanake mamangu mdogo haiko mamangu. Ule ni babangu, anaishi tu hapa hapa pembeni, hapa kwa building hapa karibu. So hana rezo ya kuenda mbali sana, avuke Red River. Red River, avuke Red River kwenda tafuta kanisa, si vile mama? Si kanisa kwa mulango. Benye watu wa Lubumbashi wanasema kumkongo ya nyumba. Kanisa iko kumkongo ya nyumba yako hapa. Si vile? Tunafurahi sana. Tunafurahi vraiment. Basi mame, hamkusimama bien. Msimame na watoto. Juu unaona evangeliste kuna konte, ye deja iko kote, kondoo zinaingia.
Naona watoto wanasimama wanaacha watoto.
Watoto. Amen. So tuko na furaha sana. Injo kanisa yetu tuko hapa. Tunafurahi kanisa yetu tuko hapa, kanisa tuko na upendo. Tuko na mariage itakuwa hapa quelques jours.